Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa Yanga ndiye kinara wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 20, ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitatu. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, yani mabao 35, huku Yanga wao wakiruhusu mabao 6 kutikiswa katika nyavu zao. Goal difference ya Yanga ni mabao 29. Yanga ana pointi 54 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC katika michezo 20 ambayo wamecheza Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club wao wamefunga mabao 23 na wao kuruhusu mabao 7, wana goal difference mabao 16. Simba ana pointi 41. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi iliyopo kati ya Yanga na Simba ni pointi 13, kwa sababu Yanga ana pointi 54 huku Simba akiwa na pointi 41, lakini Simba bado yeye ana mchezo mmoja mkononi ukiacha idabi ambayo anayokutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezo wa mwisho Simba na Yanga kukutana, basi mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu hizo kutoa sare ya 0-0, ukiwa ni mchezo ambao uliweza kuwa katika viwango vya hali ya juu na watu wengi kuita dabi ya Kariakoo. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, nenda eneo la comment ka comment. Kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itashinda, nenda eneo la comment ka comment, kisha tuambie unaikubali timu yako kwa asilimia ngapi. Usiache kulike video hii. Na hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu hizi zinajuana, timu hizi ni watani wa jadi, ndio maana limekuja jina la Kariakoo Derby. Sasa tukienda kuanzia kama kawaida golini katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club atakwenda kuanza golikipa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Simba. Atakwenda kusimama langoni mbele ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na kama kawaida kocha Pablo Franco Martin atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kama kawaida fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, na fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Joash Acheni Onyango, na namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Hao ndio mabeki wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kulilinda goli la Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande wa double pivot, viungo wawili wakabaji wa klabu ya soka ya Simba, basi ifahamike nambari 6 atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku nambari 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté amekuwa na kiwango bora sana katika dabi ya mwisho, aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Basi au ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuipush timu mbele na kunusa hatari kabla ya kufikiwa mabeki. Lakini kwa upande wa viungo watatu washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, ifahamike nambari 7 atakwenda kusimama mtukutu Bernard Morrison. Bernard Morrison atakwenda kusimama nambari 7, huku namba 10 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, na nambari 11 atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana mbele ya kikosi cha Simba. Au ndio viungo washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini nambari 9 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mushimba Mugalu. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba mbele ya Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki. Je, Yanga atapata? Je, Simba ataibuka na ushindi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.